Kimekuwa ni kinywaji kinachoorodheshwa mara kwa mara kama chapa bora zaidi ya vinywaji baridi duniani kote, kikiwa na thamani ya chapa ya kimataifa ya zaidi ya dola bilioni 98 za Kimarekani. Pengine umekuwa ukikitumia hujui kilianzaje kuwepo, basi fuatana nami mwanzo mpaka mwisho ili nikujuze. Jina langu ni Frank Damas. Mfamasia wa Marekani John Stith Pemberton aliunda Coca-Cola ambayo awali aliiuza kama dawa ya kuponya maradhi. Dr. John Pemberton alivumbua Coca-Cola mnamo Mei 8, 1886 na kubadilisha milele mifumo ya ulaji duniani kote. Jina la kinywaji hiki linatokana na viambato vyake viwili vya asili, majani ya kola yakijulikana kama chanzo cha kokaini halali na karanga za kola ama chanzo cha kafeini. Kama mfamasia kutoka Atlanta, alikuwa na aina mbalimbali za kemikali na vipengele vya asili vilivyomwezesha kulitimiza hilo. Siku moja alitengeneza kimiminika cheusi na kuamua kwenda nacho dukani kwake, duka la dawa la Jacobs, kikachanganywa na maji ya soda. Kwa wakati huu mtihani ulihitajika. Kwa hivyo akawataka wateja wa duka la dawa waijaribu na wakafurahishwa na jinsi ilivyokuwa nzuri na ya kuburudisha. Pemberton akaanza kuuza kitangulizi cha Coca-Cola ya leo kwa senti 5 kwa kila glasi kama kinywaji cha kwenda nacho popote, yaani take away. Frank Mason Robinson, muhasibu wa Dr. Pemberton, aliunda nembo tunayoifahamu sasa, akiamini kuwa herufi C mbili hizo zingetengeneza chapa ya kuvutia ya utangazaji. Chapa ya Coca-Cola iliyoandikwa kwa aina yake ya italic ilizaliwa na kampeni ya kwanza kutangaza kinywaji hicho iliyochapishwa kwenye gazeti la The Atlanta Journal, ikiwauliza raia kujaribu kinywaji hiki kipya maarufu. Kampeni ya utangazaji wa bidhaa ya kwanza iliangaziwa kwenye safu za kwanza za maduka na maneno kunywa Coca-Cola yakionyeshwa kwa uwazi. Walakini mwaka wa kwanza ukuwa wa kufurahisha sana na takriban glasi 9 tu ziliuzwa kwa siku. Mnamo 1887 John Pemberton alisajili hakimiliki ya Coca-Cola Syrup and Extract na ofisi ya hatimiliki ama patent ya Marekani. Mwaka mmoja baadaye, akiwa amesikitishwa na kushindwa kwa uvumbuzi wake na bado hajashawishika kabisa au kufahamu juu ya uwezo wa kinywaji hicho, hatua kwa hatua aliuza hisa za kampuni kwa washirika kadhaa. Muda mfupi kabla ya kifo chake mnamo mwaka 1888 aliuza sehemu iliyobaki ya Coca-Cola kwa Asa Candler ambaye alinunua tena hisa za wanahisa wengine hadi akawa na udhibiti kamili wa shirika hilo. Bwana Candler anadaiwa kuwa ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Coca-Cola akiwa na kaka yake John Candler, Frank Robinson mshirika wa awali wa John Pemberton na washirika wengine wawili, na alianza na mtaji wa dola 100,000 za Kimarekani. Waliwekeza sana katika uuzaji, ikiwa ni pamoja na kuponi za bure, matangazo, kalenda, saa, vikombe na kadhalika. Alifanya juhudi kubwa kukuza na kutangaza chapa hiyo. Kituo cha kwanza kilianzishwa Dallas huko Texas mnamo 1894 na mwaka mmoja baadaye Bwana Candler alikuja na kauli mbiu yake maarufu iliyosema, leo Coca-Cola inanyweka katika kila jimbo na wilaya ya Marekani. Chini ya uongozi wa Candler, mauzo ya syrup yaliongezeka kutoka galoni 9,000 mwaka 1890 hadi lita 370,877 kufikia mwaka 1900. Mnamo mwaka 1919 kampuni ya Trust kutoka huko Georgia ilinunua kampuni ya Coca-Cola kwa dola za Kimarekani milioni 25 kutoka kwa familia ya Asa Candler. Kufikia Mei 2024, Coca-Cola ina mtaji wa soko wa dola za Kimarekani bilioni 273.79, hali inayoifanya Coca-Cola kuwa kampuni ya 37 yenye thamani kubwa zaidi duniani kwa ukomo wa soko. Bidhaa nyingine za vinywaji baridi zinazotengenezwa na kuuzwa na kampuni hii ya Coca-Cola ni pamoja na Diet Coke, Sprite na Fanta. Muundo wa umiliki wa hisa za Coca-Cola ni mchanganyiko wa wawekezaji wa taasisi, rejareja pamoja na binafsi. Takriban asilimia 56.19 ya hisa za kampuni zinamilikiwa na wawekezaji wa taasisi, huku asilimia 5.84 ikimilikiwa na wawekezaji wa ndani na asilimia 37.97 inamilikiwa na makampuni ya umma na wawekezaji binafsi. Kampuni ya Coca-Cola ni jumla ya kampuni ya vinywaji inayotoa zaidi ya chapa 200 kutoka soda hadi maji, kahawa hadi chai, kutoka juice hadi kombucha na orodha inayokuwa ya vinywaji yenye ladha katika zaidi ya nchi na maeneo 200. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Frank Damas.